Ni kweli Majanta, wadau wengi wamekuwa wanajiuliza maswali labda kwa nini misimu kadhaa iliyopita Simba walikuwa wanaanzia hatua ya mwisho ya mchujo kwenda makundi, lakini msimu huu Simba wanaanzia hatua ya awali kabisa. Sasa iko hivi, CAF, yani nchi wanachama wa CAF ni nchi kama 54 hivi, na kila msimu idadi ya timu ambazo zinashiriki kwenye michuano hii ya CAF zinabadilika. Yaani kuna msimu unakuta zinashiriki timu 52, kuna msimu unakuta timu labda 54, 56. Sasa hapa huwa inatumika formula fulani hivi ambayo tunasema ni factor ya 32. Unajua ili uende hatua ya makundi katika michuano ya CAF ni timu 16. Kwa hiyo ili uweze kupata timu 16 kwenda katika hatua ya makundi, kwenye hatua ya mwisho ya mchujo unatakiwa uwe na timu 32. Kwa hiyo zikitoka 16 zinabaki 16 zinakwenda katika hatua ya makundi. Sasa kinacholeta tofauti, labda msimu huu labda unakuta timu labda kwa mfano Simba inaanzia hatua ya awali kabisa, au msimu mwingine Simba labda wanaanzia hatua labda ya mwisho ya mchujo pamoja na timu zingine. Sasa hapa kinachofanyika, kwanza unachukua idadi ya timu ambazo zinashiriki katika msimu husika, yaani msimu wa kimashindano, alafu unaangalia je, msimu huo timu zinashiriki ngapi? Kwa hiyo ukiangalia msimu huu wa 25 26, kwa mfano labda kwenye CAF Champions League, timu zinazoshiriki ni timu 62 ambazo zimethibitisha kushiriki. Kwa hiyo kinachofanyika hapa, unachukua timu zile 62 unatoa timu 32 ambazo zitacheza hatua ya mwisho ya mchujo kwenda katika hatua ya makundi. Kwa hiyo unachukua timu 62 unatoa timu 32. Ukifanya hiyo hesabu utapata timu 30. Hizi timu 30 sasa unazidisha mara mbili ambayo inakuwa ni timu 60. Alafu unachukua sasa idadi ya timu zote ambazo zitashiriki katika mashindano katika msimu husika, timu 62 unatoa timu 30 unapata timu mbili. Sasa hizi timu mbili ndizo zenyewe zinakwenda kuanzia hatua ya mwisho ya mchujo kuelekea katika hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa mfano kama msimu huu unakuta timu ambazo hazitashiriki hatua ya mchujo ya awali ni timu mbili kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa Barani Afrika ambayo ni Al Ahly pamoja na Zamalek. Kwa hiyo sababu kubwa ni hiyo factor ya 32. Kwa hiyo kuna msimu unakuta timu ambazo zinaanzia hatua ya mwisho ya mchujo kwenda makundi zinaweza zikawa 4, 8, wakati mwingine timu 6. Inategemea sasa timu ambazo zinashiriki katika msimu husika labda zinakuwa ziko timu ngapi. Kwa mfano katika msimu ambao labda timu labda zilikuwa labda let's say labda timu labda 56, unachukua labda timu 56 alafu unatoa labda timu 32. Unachukua timu 56 unatoa timu 32, utapata hapo timu 24. Unachukua 24 unazidisha mara mbili unapata timu 48. Alafu mwisho wa siku unachukua zile timu 56 ukitoa 48 unapata 8. Kwa hiyo kwa msimu huu sasa utakuta timu 8 ndio zinaanzia kwenye hatua ya mwisho kuelekea kwenye makundi. Kwa hiyo kadri timu zinapokuwa nyingi katika msimu husika, manake timu ambazo zinaanzia kwenye hatua ya mwisho ya mchujo kwenda makundi zinakuwa chache. Ila timu zikiwa labda 55, 56, 54, unakuta timu ambazo zinaanzia kwenye hatua ya mwisho kuelekea kwenye makundi zinaongezeka. Lakini sasa kitu gani kinaamua sasa timu hii ianzie kwenye hatua ya mchujo kwenda makundi? Sasa hapo tunaangalia nini? Rankings. Kwa mfano kama msimu huu baada ya mahesabu kutoa timu 62, ukitoa 32 unapata 30, 30 mara 2 60, alafu chukua 62 ukitoa 60 na unapata 2. Kwa hiyo timu mbili ambazo zinatakiwa zishiriki kwenye hatua ya mwanzo. Kwa hiyo sasa hapo CAF wanaangalia sasa kwenye rankings. Kwa hiyo kwenye rankings kule unaiona Al Ahly ya kwanza, nani Mamelodi Sundowns ya pili. Hizi ndo timu pekee mbili ambazo safari hii zinakwenda kuanzia hatua ya mwisho Ya mchujo kuelekea kwenye makundi, lakini zingine zote sio Simba, RS Berkane na zingine zote zinaanzia kwenye hatua ya awali. Kwa hiyo inaweza kutokea msimu labda unaokuja unakuta labda timu kuanzia nafasi ya kwanza kwenye viwango vya CAF mpaka ya 8 zote zinaanzia kwenye hatua ya mwisho kutokana na nini? Idadi ya timu ambazo zinashiriki katika michuano kwa msimu ule. Sasa CAF kuna changamoto moja, kuna mataifa mengine unakuta huwa hayathibitishi kushiriki. Kwa hiyo yaani kuna baadhi ya mataifa mengine unakuta ni wanachama wa CAF, lakini mwisho wa siku unakuta hawathibitishi kushiriki michuano labda ya ligi ya mabingwa barani Afrika au kombe la shirikisho. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta timu zinakuwa labda hazifiki 60, labda zinaishia labda 52, 53 au 54. Kwa hiyo timu zikiwa katika idadi hiyo ya 50 na kitu, 54, 55, 56, unakuta sasa timu ambazo zinaanzia kwenye hatua ya mwisho kuelekea mchujo zinaongezeka kulingana na hiyo formula ambayo nimeeleza. Kwa hiyo wadau waelewe kwamba yani hapa ni kanuni inatumika. Sasa ile kanuni inatoa majibu tofauti kulingana na idadi ya timu ambazo zimethibitisha kushiriki katika msimu husika. Kwa hiyo kwa msimu huu kwenye CAF Champions League timu 62, maana yake timu mbili tu sasa kimahesabu ndio ambazo zina qualify kuanzia